Sasa kabla sijamuita Mheshimiwa Esther Mmasi, Mheshimiwa Lwakatare pia ni jirani pale. Kwa dakika moja tu mzee. Sio kwa maana ya zoezi hili, kule kwenye makazi kule. Jirani wa mheshimiwa au sio mmoja wapo wa majirani pale? Maana mheshimiwa nani Makiragi Kitwanga ndio jirani eh? Mheshimiwa Kitwanga, ukisikia chochote usiku huo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, mlango wa Mbowe na mlango wangu vinafanana kabisa. Kwa swali uliloniuliza Mheshimiwa Spika, sijasikia.
Una maana milango inatizamana?
Inafanana. Naomba niseme hivi, inafanana. Nyumba anayokaa Mbowe na nyumba ninayokaa mimi ni floor moja, ni zile zile na ni maflati yanayopakana. Mimi sijasikia vurugu yoyote, na mimi kwa utamaduni wangu saa 8 huwa naamka kusali. Sasa wakati nasali sijasikia chochote, na kwa bahati nzuri nikiamka asubuhi kwenda kufanya mazoezi, nikipita pale huwa naona walinzi wa Mbowe na walikuwepo. Sasa sijui hayo mengine. Mimi naomba, nadhani serikali ifanye tu, tupewe maelezo yanayostahili.
Mheshimiwa, taarifa.
Lakini
Taarifa Mheshimiwa. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Msukuma, taarifa.
nilikuwa napenda kumpa taarifa Mheshimiwa Kitwanga. Amesema taratibu zake saa 8 huwa anafanyaje? Sijasikia vizuri.
Mheshimiwa Kitwanga, malizia kwa dakika moja.
Mheshimiwa Spika, mimi naamini usiku wa manane, usiku ukiwa umetulia, ni wakati mzuri sana wa kuwasiliana na Mwenyezi Mungu. Hapana kelele wala mkwaruzo uliotokea, na niliendelea na ibada yangu mpaka saa 9 nilipoenda kitandani tena. Mheshimiwa Spika, na mimi nichomekee kidogo.